Maombi utamsaidia. Leo nashangaa nilichokuwa natamani kukisema na yeye anakisema. Haleluya.
Amen.
Na yeye anakisema. Kuna sehemu ambazo nitagusa, amegusa. Amen.
Amen.
Zile sehemu ambazo nilitamani kuzisema amezisema, lakini acha niseme kwa sababu inakuwa ni connection baina yangu na yeye, baina ya Mungu ameweka ili niseme na yeye aseme, ili mpokee, mjue kumbe Mungu alichokuwa anatamani ni hicho hicho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka ufungue masikio yako, kuna kitu Mungu atafanya na ambao hawajafika, hasara kwao. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie kuna kitu Mungu atakufanyia cha ajabu kabisa. Amini tu. Amini. Amini tu. Shida iko wapi? Shida iko sehemu moja. Fungua masikio yako ya roho. Shida iko sehemu hii moja. Mtumishi wa Mungu kapiga kelele sana hapa. Mna imani mpaka mmekuwa hivi. Kapiga kelele, kakushauri, kazungumza, kakuombea, lakini kuna sehemu ambayo bado haijakaa sawa. Na ikawa amekwisha kuisema, lakini ninaongezea. Biblia inasema neno la Mungu litathibitishwa. Linatakiwa lithibitishwe.
Amen.
Lithibitishwe tu.
Amen.
Lichukulie hatua. Haleluya. Nitakapozungumza, angalia kuna sehemu nitakayosema mtumishi wa Mungu alishakwisha kusema, si mara moja, si mara mbili. Lichukulie hatua. Utamuona Bwana.
Amen.
Kwa viwango vya juu.
Amen.
Alafu siku muona Bwana kwa siku nyingi chache sana.
Amen.
Pokea.
Amina.
Usipoitikia ubaki ukijua kwamba imani yako haijaelewa. Pokea hicho kitu ambacho Bwana anataka kukifanya kwa ajili yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kiko kitu, naona kitu. Alafu huwa sionagi bure. Nataka nikwambie sionagi bure. Sibahatishi. Aliyenituma kazi hajabahatisha.
Amen.
Amen. Kasema nikwambie neno hili kwamba hujaja kukaa kwenye hicho kiti bure. Kuna kitu anataka akwambie, thibitisha yule mpendwa wakati anakueleza. Yawezekana amesema hujachukua hatua. Chukua hatua.
Amina.
Inasema neno la Mungu huja kwa kusikia. Chukua hatua.
Amina.
Alafu utashangaa.
Amen.
Kwa hiyo ni kiwepesi kabisa. Nataka nikwambie kuna mahali unapita, lakini Bwana leo anataka kusema na wewe asubuhi ya leo, mchana wa leo. Hapo mahali ndio unapenya namna hiyo.
Amen.
Rabu shata, unapenya.
Kabisa.
Nasema unapenya.
Amen.
Natangaza unapenya.
Amen.
Unapenya. Unapenya.
Kwa jina la Yesu.
Nasema unapenya. Kichwa cha somo letu napenda uandike. Kichwa cha somo kinasema hivi, nilishangaa mtumishi anagusa hiyo sehemu, nilishangaa, lakini nikafurahi, nikasema Baba ana makusudi. Haleluya. Kichwa cha somo kinasema hivi, nguvu ya kuona kabla hujaona.
Amen.
Haleluya. Nguvu ya kuona kabla hujaona. Mbele yako unaona nini? Nini unaona? Unaona huzuni, unaona magumu, unaona umeshindwa, unaona umechoka, unaona mateso gani? Nini mbele yako unachoona? Acha kuona kushindwa. Haleluya. Acha kuona kuchoka. Baba yupo. Hajanyamaza. Naongea na mtu hapa, Mungu yupo, hajachelewa. Miguu yako ya kuja hapa kila wakati kuambatana na mtumishi wa Mungu sio ya bure.
Yes.
Haleluya. Sio ya bure kabisa. Baba, wakati unatembea unakwenda kufanya jambo jema, anahesabu, anaandika, hajawahi kunyamaza.
Amina.
Anaandika.
Yes.
Anaandika. Anaandika. Ukifanya jambo jema, malaika wako tayari, wako na peni. Wakati unafanya jambo baya, malaika wako tayari, wako na peni. Kuna malaika anazungumza ndani ya mwako, anakuambia hichi usifanye. Anaongea kwa upole.
Kabisa.
Haleluya. Anaongea kwa taratibu. Wakati huo umeshupaza shingo yako. Biblia inasema wameshupaza shingo zao. Farao alikuwa ameingiziwa roho ambayo ni ngumu. Watu leo tumebeba roho za Farao, tumeshindwa kuelewa. Kumbe Mungu ni mwepesi kabisa, mwepesi, mrahisi. Anatamani kumuona mtu aliyebeba shauku ya kuambatana na upendo hapa Mererani, makanisa yaongezeke.
Roho.
Amen.
Na kuambukiza roho ya Debora. Na kuambukiza roho ya upendo.
Amen. Amen.
Kilio cha upendo kwa ajili ya Baba na kuambukiza.
Amen.
Na kuambukiza kilio changu kwa ajili ya Mungu.
Imekuwa.
Na kuambukiza shauku yangu kwa ajili ya Mungu.
Napokea.
Naomba uangalie hili jambo. Simama imara na upendo. Makanisa yanaongezeka. Mimi sioni kanisa dogo namna hii. Naona majira ya mwaka unaokuja, mwezi kama huu, liko kanisa jingine.
Amen.
Mwaka kama huu, majira kama haya, naona kanisa jingine lililozaliwa mahali hapa. Bwana anamtafuta mtu atakayeambatana na upendo, ili upendo wa mwamini amweke kwenye hii madhabahu, amwambie kaa hapa na mimi nasonga mbele. Haleluya. Kama atakuweka hapa, basi atakuweka sehemu nyingine, atabaki hapa. Haleluya.
Amen.
Mungu anataka auchochee hicho kitu kilichokuwepo ndani mwako, alafu upendo akuthibitishe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nataka upokee hilo liingie ndani ya ufahamu wako, na adui hana nafasi ya kuteka fahamu zako. Leo ni siku mpya.